Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge amewaapisha wakuu wapya wa wilaya ya Dodoma mjini pamoja na Bahi. Lakini katika maelekezo aliyowapatia ni kusimamia amani katika maeneo yao, lakini pia amewaagiza kusimamia kodi kwa maana ya ukusanyaji wa mapato. Kubwa zaidi amewaagiza kuto kukaa maofisini pekee, lakini waingie mtaani kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Naitwa Michael Msombe.
Vijana wangu ambao tumewaapisha leo, mahala popote pale panaweza kuwa na mafanikio, panaweza kuwa na kazi zinafanyika kama patakuwa na usalama na amani. Mtu asikudanganye, huwezi kuwekeza mahala ambapo hapana amani. Huwezi ukapata mapato makubwa mahala ambapo hapana amani, ni vurugu kila siku. Kwa ni lazima kitu cha kwanza kuhakikisha kuna amani, kuna usalama, kuna upendo, kwamba watu mnaishi kwa kupendana katika lile eneo. Kila mtu anaweza sasa kujituma kutekeleza yale ambayo mtakuwa mmeyapanga kwenye mwaka wenu wa kazi. Kwa swala la kwanza ambalo nadhani ni muhimu sana ni kuhakikisha kwamba sehemu mnazokwenda mnasimamia amani na utulivu. Na Mheshimiwa Rais juzi ametupatia heshima. Hebu tujipongeze, hongereni sana. Tupatia heshima sana na niwapongeze sana viongozi wa jiji la Dodoma. Wamefanya kazi vizuri, tuwapigie makofi. Kwa sababu sisi tungeweza kuwasimamia wasisimamike, lakini waliweza kutekeleza yale yote ambayo tumefanya kazi pamoja. Mpaka wamekuwa jiji la mfano kwenye ukusanyaji wa mapato Tanzania. Hongereni sana viongozi wa jiji, mstahiki meya, mkurugenzi, waheshimiwa madiwani na wengine wote. Sifa hii ni yetu sote Dodoma, ili sasa na sisi tuweze kuifanyia kazi katika maeneo mengine. Hongereni sana. Sasa identity yetu sisi, na hii nilisema nilipokwenda Mpwapwa, utakumbuka makamu mwenyekiti, utambulisho wetu kama kiongozi kwenye eneo unaosimamia ni mapato. Mapato yakiwa chini, maana inawezekana pale hamna amani, hamna usimamizi mzuri, au kuna migogoro mingi tu, ndio mapato hayawezi kupatikana. Kwa ni lazima tusimamie mapato. Identity yetu ni mapato yanapokuwa juu. Na Mheshimiwa Rais juzi amesema pengine tufikirie huko mbele kwamba wale ambao wana mapato kidogo tuwa demote, wasiwe jiji wawe manispaa, na wenye manispaa wasiwe manispaa wawe halmashauri. Inaweza ikaja hiyo. Kwa hiyo nataka niwaombe sana viongozi wangu ambao mmeapishwa leo na waliopo, tukasimamie sana ukusanyaji wa mapato, kusimamia vyanzo vilivyopo vizuri, ili kusiwe na matobo yoyote yale, kusiwe na mchwa yoyote yule. Tusimamie vile vyanzo vilivyopo, kama vilikuwa vinazaa kiwango cha chini vizae kiwango cha juu, kwa sababu mtakuwa mmesimamia kutoruhusu aina yoyote ya mapato kupotea. Lakini vile vile tuwe wabunifu kuanzisha vyanzo vingine, na hili nagusa halmashauri na jiji kwa pamoja. Lazima tuanze kufikiria vyanzo vingine ambavyo vinaweza kutuletea mapato. Tunasimamia tulivyo navyo, lakini tubuni na vingine vya kutuletea mapato ili kuweza kuongeza mapato zaidi katika wilaya zetu. Mimi ningependa mwaka kesho tutakapokuwa tunapitia kwenye taarifa zetu, basi halmashauri zote za Dodoma ziwe zimevuka kile kiwango ambacho mlijiwekea cha kukusanya mapato. Uwezo mnao, mapato yapo ni makubwa. Hamna msamaha kwenye hili ndugu zangu la mapato. Tukubaliane hilo. Na huenda hicho ikawa ni kigezo cha kupima wewe unaweza au huwezi kwenye eneo lako kama mapato yataendelea kuwa chini. Na sisi tutashindanisha katika mkoa wetu. Lakini namba 4, ni lazima tuweke utaratibu wa kutatua migogoro ya wananchi, kutatua kero za wananchi. Lazima uweke ratiba ya kwenda kwa wananchi kuwasikiliza. Weka ratiba. Kuna migogoro mingi sana ya ardhi Dodoma na hasa jiji. Huko nyuma mambo hayakukaa vizuri, watu wanalalamikiana sana maardhi. Mpaka sasa hivi tulikuwa tunaongea na mkurugenzi, tunataka tukafanye mkutano kule tuwasikilize wananchi wa Chang'ombe. Kila siku wanaandika message, wanalalamika sana, na sisi tumewekwa hapa tuwasikilize, ndio kazi yetu. Na kwenda kumsikiliza mwananchi ni jambo la msingi sana, hata kama huna jibu la papo kwa papo, lakini ataona kama umepay attention, kama umeenda ukamsikiliza. Kwa naomba Tuweke ratiba. Unapoona amekuja mkuu wa mkoa ndio wananchi wanaonyesha mikono na kutoa matatizo, sio nzuri, manake ninyi hamkufanya kazi yenu. Au amekuja rais ndio wananchi wanaonyesha mikono, manake mimi Mahenge sikufanya kazi yangu vizuri. Lazima tulielewe hili jamani. Migogoro haitaweza kutatuliwa kwa kukaa ofisini tu. Nenda site, kajifunze, kaone lilivyokaa, kaa kwenye vikao mjadili. Na tengenezeni daftari ambalo utaonyesha aina ya mgogoro, mahala ulipo, umetatuliwa kwa njia zipi, namna gani. Alafu na mgogoro gani ambao bado. Tulikwenda juzi Mpwapwa, wametupa migogoro ambayo ni ya kimkoa, tutaitatua sisi kimkoa. Kuna ya kitaifa tutaipeleka, lakini hatutakaa tujue kama ninyi hamtatuletea, mtatuambia kama huu ni wa kimkoa tumeshindwa, kwa sababu ni mpaka kati ya wilaya na wilaya ambayo inabidi ninyi wenzetu mtusaidie, au kati ya mkoa na mkoa. Kwa hiyo tunaomba muandae daftari ambalo mtapata orodha ya migogoro yote au malalamiko yote ambayo ni makubwa kwa wananchi ambayo unataka kuyafanya. Na kwa vyovyote vile iko ambayo utaifanyia kazi, huwezi ukashindwa yote. Tena mingine ni kwenda kufika tu kaongea nao, unakuta kumbe issue ilikuwa ni ndogo tu, lakini uwepo wako umemaliza ile migogoro. Kwa hiyo nitaka hili niliseme tulifanyie kwa ukaribu sana swala la migogoro. Halina mzaha, linatuletea matatizo mengi sana. Iko migogoro mingi kule Kondoa, hapa na maeneo mengine, lakini sehemu kubwa ambayo nimeona mimi ni haya maeneo ya Kondoa na jiji. Tuwe na orodha ili baadaye tuwe na kitabu ambacho kinaonyesha migogoro ya mkoa mzima iliyotatuliwa na ambayo haijatatuliwa. Hata kija kiongozi unamwambia tulishatatua kwa sababu umeshaurekodi. Lakini kama una kumbukumbu huwezi kujua kama uliutatua.